Yes, you're on SammiSago TV right now kwenye Coffee House Convo. Niko na director Ivan, tuzungumza naye of course. Location yetu kama kawaida ni Tasty Bakery and Cafe hapa Mikocheni, juu tu ya Mikocheni Plaza. Unaweza ukapita muda wowote kwa ajili ya coffee yoyote ambayo unaipenda, lakini juice na bites zote ambazo unazikubali, kama ambavyo unaona menu yao imejaa vitu tofauti: iced mocha, iced coffee, passion iced tea, beetroot juice, passion carrot juice, green smoothie, watermelon juice. So wana juice nyingi, okay? Menu yao ni kubwa, unapata chochote na wanafungua of course kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Ni Tasty Bakery and Cafe hapa Mikocheni, juu tu ya Shoppers Plaza. Unaweza kupita muda wote kama kawaida, ndo hapa mara nyingi tunafanya Coffee House Convo na mastar celebrities tofauti kutoka nje na ndani ya Tanzania. Karibu sana. Nimeona video yako ambayo umefanya na Abby Chams.
Thank you.
Yeah, great video.
Yeah.
And shout out pia kwa kuanza mwaka pia with a big video na Diamond Platnumz pia.
Yeah, sure.
So hongera sana for that.
Yeah, sure. Thank you, bro.
Yeah, I want to talk to you basically kuhusiana na kwanza location wise. Nimeona umeenda Mbeya, si ndio eh?
Yeah, tumefanya Mbeya, tumefanya Dar pia.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tuna location mbili kwenye ile video ya Diamond Platnumz.
Yeah, nimepitia baadhi ya comments na naona watu wanasema mlikuwa mnatafuta muonekano wa South Africa.
Actually tulikuwa tunatafuta tu ni picha tofauti tu ya picha tofauti ambayo itamvutia mtu. Najua tumesha shuti sana hapa maeneo ya Dar. So tulikuwa tunahitaji kuwaonyesha watu kwamba kuna location nyingine nyingi sana nje ambazo watu ambazo hazijui na zipo. Unaona, watu wasing'ang'anie tu kushoot katika eneo moja tu hapa. Ujue ilifikia kuna time watu mkiwa mnafanya video mna shoot like sehemu moja, yani mking'ang'ania ndio hiyo hiyo. Kuna kipindi mpaka kuna hata gari ukiwa unatumia kwa shoot gari fulani ile kile cha njano kile kilitumika sana mpaka kinabadilishwa rangi mpaka chenyewe kinaongea kinakwambia hivi tumekukosea nini nyie directors.
Kuna gari fulani ilikuwa inatumika sana hivi.
So tulikuwa tunahitaji vitu tofauti tu, vitu tofauti ambavyo vitakuwa vina test nyingine tofauti.
Yeah. Hii ndio kwa mara ya kwanza unafanya kazi na Diamond eh?
Yani mara yangu ya kwanza kabisa.
Huwa panakuwa pana ripoti kwamba sometimes anataka kuongoza video yeye mwenyewe, huwa unakuwepo tu pale kama kusaidia kudirect, wewe unakuwa assistant director.
Oh.
How was it like wewe wakati unafanya naye kazi?
Hapana, hiyo ni tofauti na watu they wanavyofikiria, lakini kuna sometimes it's like ina happen. Unajua mtu mwenye kazi yake kuna kitu unajua ye Diamond ni mtu ambaye amefanya video na madirectors wengi sana wakubwa sana, ushaelewa? So anajua mistake ambazo sisi wa Tanzania au sisi wa Bongo tunakuwa tunazikosea. Mtu kama design kama hiyo akija akikuelekeza kitu ambacho unahitaji, akikwambia bwana hapa fanya hivi fanya hivi, unakuwa unaelewa. Ila pia unapima, unaangalia, je, kitu ambacho anakiongea kina uhusiano na kile ambacho unakihitaji wewe, ushaona?
Yeah.
So sometime inakuwa iko hivyo, lakini kwa upande wangu mimi aliniachia kila kitu, yani mimi nifanye, kwamba alihitaji ajue kwamba okay, nahitaji ni prove uwezo wa Ivan uko vipi pia, unaona, katika ufanyaji kazi wa kwake. Then nilipomaliza ndo akaanza kuniongezea vya kwake extra, like okay, I think tunahitaji kitu fulani, nimeona hichi fulani, turudie hivi.
Yeah.
Na kitu ambacho kilimfurahisha sana nilikuwa nikipiga one take, yani sirudii, yani kwamba nimepiga nina uhakika na kile ambacho mimi na shoot.
We. Ah.
Japokuwa inaogopesha, unajua mtu pesa nyingi sana wameinvest kwenye video, lazima uogope mtu, ai bwana, najua itakuwaje.
Itakuwaje sasa hii? Yeah.
So unajikuta kwa mtu ambaye hauna uhakika na kazi yako, hauna confidence, kwa sababu kwenye video pia unahitajika kuwa na confidence, yani kujiamini.
Confidence. Yeah.
So unaona hii wameweka budget kubwa, so itakuwaje nikimshoot tu single shot afu nikaondoka, hatuamini. Lakini hapana, mimi nilikuwa naamini kile ambacho nakifanya. So one take imeisha, mpaka mwenyewe anasema tayari, naambia tayari, tuendelee nyingine. Sawa, ikawa hivyo. Yeah.
That was great. Baada ya hii video kutoka, kutokana na kwamba shots zilikuwa nyingi na activities pia zilikuwa nyingi, naweza nikasema kwamba kuna Comments unakutana nazo sasa, huyu anaweza akaziba labda pengo la Kenny. Kenny was doing a good job, shout out to Kenny. Anaweza pia akachukua labda nafasi ya Hanscana ambao watu ndio walikuwa wanategemea kwamba anaweza akawa official video director wa Diamond. What's your take on that? Unachukuliaje comments kama hizo?
Mi kitu ninachoamini ni kwamba kila mtu ana riziki yake, unajua hauwezi kuziba riziki ya mtu pale ulipokuwa umepangiwa wewe ipo. Unaona, haimaanishi kwamba mimi nitachukua nafasi ya mtu, yeye atabakia na nafasi yake na mimi nitabakia na nafasi yangu mimi. Kila mtu ana makali yake. Kenny ana makali yake, Hanscana makali yake na mimi na makali yangu pia. Ni kuonyesha watu kwamba kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya na kustick sehemu ambayo au unahisi inafaa zaidi katika kazi zako pia.
Yeah, kuna mtu anasema unajua Ivan hajatumika sana. Ivan bado ana vitu vingi sana kama director ambavyo hajavionyesha, especially kwa wasanii wakubwa, sio tu Tanzania, labda pia Afrika. So anaweza kafit sana hata kama sio kwa Diamond, lakini kwa wasanii wengine Afrika, kwa sababu Ivan bado hajatumika sana. Are they right? Wanasema ukweli?
Kutumika kama kutumika, hapana, nimetumika kwa sababu kikubwa ambacho kinamata ni creativity, kuwa na wingi wa creativity katika kichwa chako, kwa sababu ukisema kwamba hujatumika sana, sidhani kama ni sawa inachangia, lakini sidhani kama ni point kubwa sana, kwa sababu nimeanza kufanya video ni muda mrefu pia, lakini nimekuja kupata nafasi, naweza nikasema ni kuanzia huu mwaka 2020, 21 na hii 22.
Ndio.
So kitu ambacho najaribu kumaintain ni kuwa na wingi wa creativity kwenye kichwa changu ambacho naweza nikawapa wateja kutokana na the way
Yeah.
wanavyohitaji kazi yao iwe.
Okay.
Yeah.
That's great. Issue nyingine ambayo naona imezungumziwa zaidi on the video pia ni wale wazungu mliwatoa wapi?
Oh, safi sana.
Na, lakini pia uigizaji wao ni tayari mliwakuta complete kwamba ni waigizaji au mlibidi muwa train pale pale kwenye location?
Hapana. Historia ya wale wazungu kwanza ilianza hivi. Mimi nilihitaji kufanya kitu tofauti kabisa. Script ilikuwa inahusiana na mambo ya, okay, ilikuwa inahusiana na mambo ya mwaka 1900 kitu na 40 na kitu hivi, 80 na kitu, miaka ya zamani zamani hivi. Then nikawa nimeplan like tutahitaji watu wa design fulani. Nilikuwa najua kila kitu kinawezekana kufanyika endapo kutakuwa kuna budget. Nimeweka creativity yangu, so kitu kinachofuata ni budget. Vipi naweza nikafanya hicho kitu kwenye upande wa budget? Kwa hiyo ikanibidi nianze kutafuta wale wazungu ambao pia kutokana na budget labda mimi naweza nikawa afford pia.
Yeah.
Niliangalia hapa Tanzania wengi ukishawaambia issue ya video, wanataja mahela mengi sana. Unaona, wanataja hela nyingi sana. Nikaangalia uwezo wangu kutokana na budget ambayo nitakuwa nimegewa. Ilibidi nipige simu toka Nairobi na nikapiga simu toka Zanzibar pia.
Okay.
Organize wale watu, nikawalipia transport, wakaja, nikawapa mazoezi kidogo ya kile kitu ambacho naenda kufanya, wakapenda pia. Hivyo tukafanya.
Yeah, I said it was hard work basi.
Yeah, ilikuwa ni kitu kikubwa sana na ilikuwa ni kitu kigumu sana pia, kwa sababu nilijikuta na yani unawaza, je, hichi kitu kitafanikiwa vile ambavyo ninahitaji kufanikiwa, kwa sababu kila kitu tayari nilikuwa nishagewa.
Ndio. Okay. YouTube video so far ina trended number 6, ni 4 weeks, inasoma 4 weeks na inasoma 3.6 million views. 4 weeks, 6.3 million views. Umeridhika na hiyo mileage mpaka sasa hivi wewe?
Ngapi?
6, 3, 3.6 milioni 3.6 million views, alafu pia ni ndani ya wiki 4, trending at number 6. Umeridhika na hiyo mileage mpaka sasa hivi kama director?
Yeah, kwa sababu tangia nianze kufanya kiukweli kwenye video zote ambazo nishawahi kufanya hamna video ishawahi kufikisha viewers wengi kiasi hicho.
Okay.
Na pia imenipa wateja wengi, imenipa wasanii wakubwa toka nje pia ambao si haitakuwa exclusive kuwataja, lakini watu wategemee kwamba hivyo nina video kubwa sana za nje ambazo nimefanya.
Miongoni mwa issues ambazo nakumbuka one time tulikuwa tuna deal nazo Tanzania ilikuwa ni kuhusu kuwashawishi directors wa Bongo watumie locations za Tanzania. Sasa hivi wengi sana wanatumia locations za hapa hapa Bongo, hata wasafiri kiasi hicho. Yaani watu hawakwei pipa kiasi hicho kwenda kushoot nje tena, sijui Nairobi, sijui SA. Umeona bana. Kwa nini kimebadilika? What changed? One time mlikuwa mnalalamika hamna location. This time location zimeongezeka. Nini kimebadilika?
Hamna kilichobadilika. I think ni kwa sababu ya uelewa tu wa video directors. Sasa hivi wamekuwa ni waelewa.
Au budget ndogo?
Sasa hivi ukisema budget ndogo ni hapana.
Ah.
Sasa hivi wasanii wanaweka budget vizuri tu. Baadhi ya wasanii wanaweka budget vizuri tu. I mean, ni kwa sababu pia directors tumekuwa tumefunguka, ni kwamba tumeweza kuwashawishi hata wateja wetu kiasi kwamba video ambazo tunahitaji kushoot hata hapa hapa Bongo pia tuna maeneo mazuri sana, tunaweza tukaitangaza nchi yetu nini, na tuna maeneo mazuri kuliko hata wenzetu wengine ambayo wanayo pia.
Okay.
Yeah.
What's up with your own studio?
Kila kitu ni plan, unajua, kwa sababu tukichukulia muda ambao nimeanza kujiinvest mimi mwenyewe, nimetumia takriban kama miaka 3 najiwekeza mimi mwenyewe, then miaka 2 ambayo sasa naanza kuvuna kile kidogo ambacho kile ambacho nilikuwa nimekiinvest. So plani zipo. Nilikuwa na plani kufungua studio yangu hapa maeneo ya Mikocheni pia, nilishapata eneo pia. Hivyo I think ndani ya mwaka huu pia kila kitu kitakuwa kiko fresh kabisa.
Unaamini sasa hivi directors Tanzania wanashindana kwa kufanya video na wasanii wakubwa au wanashindana kwa kufanya video bora?
I say, mimi nashindana kwa kufanya video bora. Kwanza nikianza na mimi. Nashindana kufanya video bora kwa sababu naamini video bora ndio itakayonipa mtu yote ule nimtakaye mimi. Nikifanya video kwa msanii mkubwa na isiwe bora, inaweza ikanipoteza kabisa mazima. Kwa hiyo naogopa sana pia kufanya video ambayo si bora. Yaani naamini yani kila msanii, sijalishi kwamba ni mkubwa au sijalishi kwamba ni mdogo, yani lazima nimpe kiwango kile kile anachostahili.
Yeah. Sometimes unasikia, hey, we yule director amesafiri mpaka Nigeria kwenda kufanya video na kina Wizkid yule. Lakini sasa video yenyewe inaweza hata isitoke.
Isitoke, unaona?
Yeah, unakuwa umeisikia tu kwenye story, umeona tu post za Instagram.
Au ikaja ikatoka, yani kipindi ambacho wewe tayari ushaenda kwenye step nyingine kabisa. So mi waga ni kila mtu ni sio kama eti na kuna mtu mwingine naweza nikampendelea au nisimpendelee, hapana. Ni kila mtu nampa sawa sawa na mfuko wake unavyohitaji, lakini nikiwa nimeweka nguvu nyingi kwenye creativity. Hata ukiangalia tu video tu ya Big Y pia ambayo nimefanya, nimeachia.
Yeah. Yeah, I just saw the video right now ulikuwa una share on WhatsApp.
Ukiangalia hiyo video unaweza ukasema ni anatakiwa apate msanii mkubwa sana ni pia.
Yeah.
Lakini mimi sibagui, nafanya tu. Yaani mimi napiga mawe tu vizuri.
So the video na Diamond imekupa headlines nyingi. Je, imeongeza any bookings? Bookings zimeongezeka?
Zilikuwa nyingi by the way, zilikuwa nyingi sana. Yaani zilikuwa nyingi kiasi kwamba mpaka nilikuwa nashindwa kuzinani, lakini nilikaa chini mwenyewe nikawa nimeplan like nahitajika nifanye kitu fulani ambacho hakitonipoteza pia na wateja wangu wengine ambao wananihitaji.
Yeah.
Pia kiliongeza value pia kwa upande wangu pia.
Ndio. Yo, that's director Ivan right now kupitia SamMisago TV. You can always check him out. He's on Instagram. He's on Instagram. Aliclean Instagram yake juzi kati, sasa hivi anaweka vitu vipya tu. Sijui aliclean Instagram baada ya kufanya video na Diamond. We don't know. You can check him right now. Ni director_Ivan and it's TZ. Thank you very much for the interview na nakutakia kila la heri mwaka 2022. Tengeneza video kubwa bana na wewe ufike mbali, au sio? Zaidi ya na ulipo sasa hivi, au sio?
Thank you bro. Thank you.
Thank you very much.
All right.